Nimeelezwa jambo jingine hapa la utoroshaji wa madini. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwaomba wachimbaji wa madini. Huko tulishatoka. Vitu vilivyokuwa vinasababisha watu watoroshe madini, serikali ilishaviondoa. Ukubwa wa kodi serikali ilishaondoa. Wapi upeleke madini, serikali ilishaweka miundombinu. Ukienda kwenye soko la madini, kama unataka kusafirisha madini yako, ndani ya saa moja una vibali vyako vyote, unaweza kupeleka madini mahali pengine. Lakini tuseme kwamba dhambi ya wizi ni dhambi, ndio maana injili lazima iendelee kuhubiriwa. Mimi sioni sababu ya kutorosha. Jambo moja ambalo nataka niwahakikishieni, serikali inafuatilia kila mahali. Mwenyekiti wa wachimbaji wadogo amesema utoroshaji. Utoroshaji huu umebadili sura. Umetoka kwenye utoroshaji wa kubeba dhahabu ukaificha ukaenda kuuza mahali kwingine, umekuja utoroshaji mwingine wa kisayansi. Unashusha purity ya dhahabu. Kama dhahabu ina 90%, basi unashusha inakuwa 87%, unaiba 3%. Nataka niwaambieni, wanaofanya jambo hili mambo mawili wanayatafuta. Wanatafuta jela, wanatafuta umaskini. Sheria ya madini inaeleza dhahiri, mtu yeyote atakayefanya kitendo cha namna hiyo, kwanza madini hayo yaliyofanywa ujanja yatataifishwa pamoja na vyombo vyote vinavyotumika kuyasafirisha. Na utakapopelekwa mahakamani utapigwa faini mara tatu ya thamani ya madini hayo. Huko ni kutafuta umaskini na kutafuta jela. Tunaendelea nao. Tumeshaacha kuwatangaza kwa sababu kadri tunavyoendelea kuwatangaza tunatisha watu. Naomba nikuhakikishie mwenyekiti wa Gerema, wako watu tumewakamata wako mahakamani waliofanya.
Na safari ya kuwa na maonyesho katika uwanja huu, lakini pia mwaka huu tunafanya maonyesho kwa awamu ya 5. Nipongeze sana waanzilishi wa mawazo haya, nipongeze sana vision na dira ambayo waliona haja na umuhimu wa kufanya hivi. Na mimi nataka niwaambie, katika kipindi changu mimi na wenzangu serikalini, tutahakikisha maonyesho haya tunaendeleza, ikiwa ni pamoja na kuweka miundombinu muhimu itakayokuwa ni miundombinu ya kudumu ili maonyesho haya yaweze kutumika katika kipindi kirefu. Tumejipanga kuanzia mwakani, tunataka tuweke utaratibu mzuri, wale ambao watataka kuweka miundombinu ya kudumu tuweze kugawa maeneo waweze kuyajenga hapa, ili shughuli za maonyesho zisibaki kufanyika kwa mwaka mmoja peke yake. Tuweze kuwa na shughuli za utangulizi kabla na kuwa na shughuli za maonyesho zinazofanyika mwezi wa 8 au mwezi wa 9. Niombe, halmashauri imetenga maeneo, tunahitaji tuyaendeleze hayo maeneo, tunahitaji wawekezaji. Iko tabia ya baadhi ya watumishi wa serikali wanazungusha watu wanaokuja kuhitaji maeneo. Tutasimamia yule anahitaji maeneo ya uwekezaji, tutasimamia apate ardhi kwa wakati, ili ardhi hiyo aweze kuiendeleza. Na nimuombe mkurugenzi yuko hapa, mbunge yuko hapa, na na uhakika hata mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wako hapa. Ikiwezekana, wekeni utaratibu wa incentive, vivutio. Mnasema watu 10 wa kwanza watakaokuja kuwekeza wenye mtaji wa kuanzia bilioni 5 tutawapa ardhi bure, na tutakupa condition ya mwaka mmoja, miaka miwili uanze kujenga huu mradi unaotaka kuwekeza. Mkifanya hivyo, hii ardhi ambayo umeitanga zaidi ya miaka miwili, miaka mitatu, tutakuwa tumepata wawekezaji watakaokuja haraka iwezekanavyo. Na mimi nataka niwahakikishieni tutasimamia jambo hilo ili uwekezaji huo uweze kufanyika kwa haraka. La mwisho, serikali ilielekeza benki yetu kuu kwa maana BOT kuanza kununua madini. Na moja ya sababu ilikuwa ni sababu ya kutokuwa na refinery. Refinery zimejengwa na sisi Geita tuna refinery ya kisasa ambayo unaweza ukaipata duniani kokote. Ukienda London utakuta refinery iliyoko hapa ndio iliyoko hapa. Hakuna sababu ya kwa nini wachimbaji wadogo na wakati na wakubwa kwa nini wasiendelee kuuza madini kwenye refinery. Na nadhani kuna haja ya kuendelea kuangalia sheria yetu ili madini yetu yote yatakayotoka yatoke yakiwa yameongezwa thamani kupitia refinery. Serikali imejenga mazingira mazuri, serikali imehamasisha wawekezaji na mwekezaji.